Inayo TV na millardayo.com na ripoti nikiwa bado hapa Tabata, mtaa unaitwa Blue Sky, na nimekuja hapa kama ambavyo tukufahamisha mwanzoni ni kuhusiana na tukio la mwili kukutwa ukiwa umeharibika kabisa, viungo vimetolewa katika chemba ambapo ipo hapa nyuma yangu kama unavyoona. Kuna nyumba hapa kama tatu, apartment kama tatu hivi, na katikati kabisa hapa kuna chemba ambayo ndani yake umekutwa mwili ambao umegundulika baada ya watu ambao walikuwa wanakuja kuchukua maji taka hapa wakati wananyonya, wakabaini mabaki ya mwili, wakatoa taarifa kwa mwenye nyumba, na kilichofuata baadaye jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji wakawa hapa wakihakikisha kwamba wanafuatilia kutoa viungo vyote, na wamefanikiwa kutoa viungo vyote ambavyo vilikuwa ndani ya shimo, lakini pia wamekuta nguo mbalimbali. Utakumbuka mwanzoni tulizungumza na ndugu wa Boaz, kijana ambaye alipotea mwanzoni mwa mwaka huu na ndugu zake wanamtafuta. Waliposikia kuna hili tukio wakaja hapo wakihisi pengine huenda ni ndugu yao, lakini kwa taarifa ambazo za awali tumezipata hapa, baada ya mabaki kutolewa kule chini kwenye chemba, kumekutwa pia nguo mbalimbali ambazo nazo zilikuwa ndani ya chemba, na ni nguo zimeonekana ni za mwanamke, kuanzia nguo za ndani, nguo za nje, zimekutwa wigi, lakini pia mpaka vigodoro vile ambavyo wanawake wanavaa kwa ajili ya kujiongezea hipsi. Kwa taarifa za awali inahisiwa huenda yule ambaye alikuwa kwenye hili shimo ametumbukizwa baada ya kuuawa ni mwanamke, lakini bado haijathibitika rasmi mpaka pale ambapo vipimo vitachukuliwa, kwa sababu mabaki tu yamekutwa pafuvu, mifupa, ni ngumu kujua ni mwanamke ama ni mwanaume. Nikiwa hapa nimezungumza na mmiliki wa nyumba hii ambaye aliwapangisha hapa wapangaji, na ametusimulia yale ambayo tunahitaji kuyafahamu kuhusiana na nyumba hii.
Shimo ambalo lilikutwa na limefanyiwa hiyo nani ndio hilo hapa.
Hili hapa kama ni mwili uliingizwa hapa.
Ndio lilizwa hapa.
Kwa hizi ziko tatu hizi, moja, mbili, nyingine kwa ile pale.
Tatu. Ile pale.
Kwa hizi sasa hivi hazina watu hizi.
Hizi zina ile hii hapo anayo yule Nurdin ambayo yuko safarini.
Imefungwa, ndio kaondoka.
Huyo hapa ana huyo Fahad.
Hizi
Na hiyo hapo amehama huyo.
huko ndo wanakaa wenyewe
Anakaa vijana watoto vijana wangu.
familia. Kama ndo ambako
Ndio watupa hiyo. Na
na vitu vyote viungo polisi wameondoka navyo yote pamoja na zile nguo,
ameondoka navyo. Kila kitu. Ameondoka navyo hiyo.
lakini hakuna taarifa zote hapa, labda kama kuna fununu zozote mtaani hapa, kama kuna mtu alikuwa alifariki, kuna mtu alikuwa hajaonekana kwa siku za karibuni, hakukuwa na chochote.
Haijasikika.
Maana kama ni mtu sio maeneo haya, maana ingekuwa maeneo haya mngefahamu, mngesikia.
Yeah, of course, sio mtu wa tungefahamu. Na isije kwamba ni kunyonya maji taka, ingeweza ikawa tusifahamu baada ya lakini ingekuwa fahamu kwa sababu fuvu la mtu silinakaa kwenye maji, kwa kuja kunyonya baadaye ukakuta labda amesha.
Ilikuwa ndo basi moja kwa moja. Walisema waliweka asidi kali sana, wenda hata inge
Siwezi kuwa ni acid au nini kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kemikali. Ila kwa mazingira kwamba mwili wa mtu unaweza kukaa hapa usisikie harufu, ni wazi kwamba kulikuwa na dawa.
Walipiga dawa.
Kwa sababu hata hawa waliokuja kuchukua walishangaa kwamba mbona hata mna harufu, na waliposhuka mle walikuwa na suffocate. Kwa majina naitwa Nivo Mremi, naishi hapa Tabata St Mary's. Ni kweli taarifa nilipata juzi baada ya kuwa nimempigia dereva wa maji taka aje achukue anyonye maji, kwa sababu nataka kufanya marekebisho kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo nikaona nikifanya marekebisho na chemba labda zikiwa zina maji itakuwa kwamba ni usumbufu kwa mafundi. Kwa hiyo nilipompigia yule dereva wa maji taka, kwa sababu anafahamu hapa ni dereva anayeninyonyea maji mara kwa mara, akaniambia atakuja kwa sababu alikuwa na hofu. Unajua ile tarehe 28 ilikuwa ni siku ambayo baadhi ya barabara zilifungwa. Akaniambia basi mimi nitakuja baadaye baada ya kucheki situation ya njia. Nikamwambia lakini mimi baadaye nitaondoka niende Kibaha kwa sababu mimi nakaa Kibaha. Nilipomsubiria nikaona haji mapema, nikamwachia kijana wangu hela kwamba akija akishanyonya maji haya umpe umlipe. Mimi nikaondoka zangu. Nilipofika karibu na kwa nani picha ya ndege, ile dereva maji taka akanipigia simu. Akaniambia mzee, tuko hapa tunafanya ile kazi, lakini kuna shimo moja nimeliona lina kitu ambacho hakieleweki. Nikamuuliza kitu ambacho hakieleweki kivipi?
Ananiambia kuna kitu kimefungwa kwenye manguo, kimetumbukizwa kwenye ile shimo. Nikamwambia lakini wewe huwezi kuangalia ni kama nini? Ananiambia hapana mzee, hii naona inaonekana kama kuna kitu kimetupwa kama mtu. Mimi nikapata mshtuko kidogo. Nikamwambia basi kama ndio hivyo, acha nyonya mashimo mengine, kwa sababu kuna mashimo matatu. Kama nyonya mawili, ile nyingine acha nitarudi nije niangalie ni kitu gani. Kwa sasa jana asubuhi nikarudi hapa. Nilipokuja kuangalia mwenyewe na kijana ambaye yuko hapa ndani, na mimi nikashindwa kutambua kile kitu ni kitu gani, kwa sababu limefungwa limfuko likubwa, alafu manguo nguo na mzigo wenyewe unaonekana kama uko kwenye duvet, hii mifuko ya nani ya magodoro. Ikabidi niende kwa mjumbe. Mjumbe akaja naye tukaangalia, lakini vile vile naye akashindwa kujua ni nini. Ikabidi twende polisi, tukashauriana twende polisi. Baada ya polisi ya Tabata ndio tukachukua maskari, wakaja wakaangalia, wakaona na wenyewe kwamba dalili ya mtu. Wakaita fire. Kufanya utaratibu wa fire. Fire walivyokuja ikabidi sasa tuvunje ule mlango wa lile shimo, kwa sababu ulikuwa ni mwembamba kidogo. Tuvunje ili kupata nafasi ya mtu aweze kushuka mle. Lakini baada ya kuvunja, tukaona maji yale maji, kwa sababu yalibaki yule dereva si ya kunyonya, kwa hiyo kulikuwa na maji. Wakashauri watu nani fire wakashauri tu maji yale yaondolewe. Nikaita gari, wakaja wakanyonya, akashuka huko hawa jamaa wa uokoaji wa fire. Aliposhuka baada ya kuwa amevaa safety gear zao wanazozitumia na gesi ya oxygen, aliposhuka mle ndani akakuta kuna hewa kali ambayo pamoja na kuvaa zile nani, lakini alishindwa. Akarudi haraka sana, akamvuta akatoka. Baada ya hapo tukaongeza upana wa lile shimo, akashuka mwingine baada ya kujiweka naye vizuri. Baada ya kushuka naye kataka kuchukua tu kinani, kwa sababu alikuwa na mfuko anataka aweke vile vitu. Ameweka kama viwili, naye akasema huko hakuwezekana, akarudi. Kwa hiyo akasema hii kazi ni ngumu kidogo, labda tutafute watu wa madawa, tujue labda ni dawa gani zimemwagwa huko, kwa sababu inaonekana huyu mtu ametupwa huku na dawa kali, ndio maana hata harufu haisikiki.
Ndio.
Basi imeweza harufu.
Yaani dawa imemeza harufu yote.
Wakasema sisi hili zoezi, na ikawa ni usiku, ilikuwa kwenye saa 12:30, saa kama karibia kama saa kama hizi, muda kama huo.
Muda kama huo.
Basi wakaondoka, wakasema basi hapa pasi mtu yote asiwazuie, wakafunga njia kushoto na kulia, wakaweka sungusungu na askari. Sasa leo walipokuja ndio ile shimo tuliliacha wazi, mashimo yote yaliachwa wazi ili harufu iweze kupungua. Leo ndio wamekuja, wameshuka mle, wamekuta yule mwili ulishamomonyoka zile nyama. Kwa hiyo ni skeleton, yale mifupa, fuvu, na walivyovitoa wakatoa kuna nguo na nguo za ndani.
Sasa na hizo nguo walivyosoma wamebaini kwa haraka haraka ni za kike za kiume.
Zilikuwa zinaonekana za kike kwa sababu kulikuwa na hizi nguo wanavaa, sijui ni dela, sijui magauni si mawili, alafu na hizi tight pamoja na hizi za kuonyesha muscles, sijui wanaziita nini hizi. Basi
Utakuonyesha macho vigodoro.
vigodoro, yes exactly, vigodoro, vile vigodoro.
Vigodoro vile. Okay.
Basi wakasema lakini hatujajiridhisha, labda kuna simu. Wakasema tena maji ya nani, tutoe tope ili kukagua labda kuna, na hata baadhi ya viungo vilikuwa havijaonekana. Kwa mfano kama ile fuvu la chini lilikuwa halijaonekana, lilionekana tu ile la juu. Kwa hiyo ikabidi tuite nani tena tutoe ile tope, ndio likachekechwa, viungo vingi tena vikapatikana.
Ndio kama hivi mlivyokuja sasa mkakuta kwamba ndio wanaondoka.
Ila hawajapata simu.
Simu haikupatikana.
Ukiacha swala ya nguo kuwa za kike, vigodoro, kigodoro ambacho wanawake wanaongeza hips na vitu vingine, tumekutwa hapo, kuna kiashiria chochote kinachoashiria kwamba alikuwa ni mwanamke au mwanaume? Wameweza kubaini kwa haraka haraka?
Kulikuwa hata wigi, naona kama kulikuwa na wigi. Alafu yani viashiria vingi vilionyesha ni mwanamke. Kwa sababu chupi, hata nguo za ndani hizi zilikuwa ziko nyingi tu ambazo zilikuwepo.
Kwa hata jeshi la polisi lenyewe. Kwa jeshi la polisi pale na jeshi la zimamoto na uokoaji kwa haraka haraka, kwa taarifa za awali pale wamehisi ni mwanamke.
Of course inavyoonekana.
Tuambie sasa kuhusu hapa nyumbani, kulikuwa na wapangaji wanaishi nini hasa? Maana wanasema wanaishi Kibaha. Hapa nani alikuwa anaishi?
Hapa nilikuwa na wapangaji watatu. Lakini wapangaji wote hawa ni ndugu. Kwa sababu kipindi walichokuja kupanga waliniambia ni ndugu. Hata majina yao yanasomeka, yanaonyesha ndugu. Ni kama Waarabu wa Tanga hawa.
Mashombe shombe.
Washombe shombe.
Na walipanga vyumba tofauti vitatu.
Walipanga kila mtu na apartment yake.
Vipi, walikuwa na familia zao humu ndani ama walikuwa ni
Huyo mmoja alikuwa na familia, alikuja akiwa na mtoto mmoja wa kiume. Mke wake amekaa hapa akapata ujauzito akajifungua mtoto wa kike. Sasa ndio hiyo 2022.
Waliingia mwaka gani na wametoka mwaka gani? Waliondoka lini hapa ndani?
Yeye aliondoka bila hata kuniaga. Lakini akamleta ndugu yake mwingine akamweka kwenye ile nyumba. Kwa sababu za ni nyumba, sio nyumba, ni nyumba ambayo inajitegemea, apartment.
ni apartment?
Sasa alipomweka kwenye ile apartment, mimi nikashangaa kila ninapokuja namkuta huyo kijana.
Ndugu yake.
Nikamuuliza, kwani hao waliokuwa wamepanga hapo wako wapi? Wakaniambia mzee wamehama. Nikamuuliza, mbona hata haunipa taarifa? Wamehama, kulikuwa na shida gani? Kwa sababu mimi nakuja kama mara chache chache.
Wamehama kwa pamoja wote, wamehama kwa
Hawahama kwa pamoja, watatu bado yupo.
bado yupo.
Ambaye ndugu yao.
Ndugu yao.
Sawa, kwa hiyo baada ya historia kutokea umejaribu kuongea na wapangaji wako, wanasema kuna siku labda walisikia ugomvi hapa au kuna chochote ambacho kilitokea.
Kuhusu hili tukio hakuna mtu ambaye alishaniambia kwamba alisikia ugomvi aina yoyote.
Yaani purukushani wakasikia ugomvi.
Hapana.
Na wanafahamu huyo mmoja aliyebaki umemuuliza anafahamu chochote?
Huyu mmoja nafikiri anahojiwa na polisi kwa sababu yeye baada ya kuachwa hapa, mimi nilimwambia kwamba siwezi kuendelea na mkataba wa kaka yako, ndugu yako.
Polisi wamemchukua.
Inabidi tuingie mkataba na wewe. Ndio tukarishana mkataba, akanilipa kodi ya miezi mitatu. Yeye ndiye anayefahamu kwa sababu wote ndugu zake.
Ndugu zake.
Kwa hiyo sasa hivi yuko chini ya ulinzi. Anahojiwa.
Siwezi kujua jana askari waliondoka naye,
Na hajarudi mpaka sasa hivi.
naona kama hajarudi, sijamuona.
Ah, okay. Ukiacha hizo shughuli zao za udereva na nini, hawakuwahi kufanya shughuli nyingine. Hawakukwambia kama una biashara yote au uligundua anaifanya?
Ukweli sikuwahi kuwauliza kwa sababu mimi sina kawaida sana kufuatilia wapangaji, ila walikuwa nimeona kama walianza biashara labda ya kuuza magari kwa sababu walikuwa wanabadilisha magari.
Na nili Magari wanaomiliki.
Na Crown, na hata namba walikuwa wanaoshia hapo kwenye show nani hapo kwenye car wash.
Leo kuna gari hii, kesho kuna hii.
Kwa hiyo walikuwa na hueni ya maisha.
Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Tabata. Mimi ni Bakari Chijumba.